Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tulimulike bomu la Satan namba 2 ama shetani wa pili kutokea nchini Russia, ambalo ndilo bomu kubwa zaidi duniani na hatari zaidi. Karibu ndani ya HMG. Inavyofahamika katika Umoja wa Mataifa UN kwamba kuna nchi 7 tu zinazomiliki silaha za nyuklia duniani, nazo ni Urusi, Marekani, China, India, Pakistan, Ufaransa na Uingereza. Hizi ndizo zinazoitwa nuclear states. Nchi kama Irani na Korea Kaskazini zinataka zitambulike kama nuclear state, lakini Umoja wa Mataifa umekataa kuzitambua. Ifahamike bomu kubwa la nyuklia lililowahi kutengenezwa na binadamu ni Tsar ama TSAR bomba lenye uzito wa megatoni 50 za TNT. Lilitengenezwa na USSR likafanywa majaribio tarehe 30 Oktoba 1961 huko Kazakhstan kwenye kisiwa kinachoitwa Nova Zemlin kutoka juu ya ndege. Baada ya teknolojia kubadilika, ikawa sio kutegemea ndege tu ndio iangushe kama embe kutoka juu angani, bali injini za maroketi zilitumika pia. Roketi zilizokuwa zinatumika kwenda anga za mbali zikawa zinatumika kufungia kwenye makombora hayo kwa maudhui ya kurusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hasa kipindi cha vita baridi kati ya USSR na Marekani na washirika wake, yaani NATO ya enzi hizo. Hivi sasa USSR imeshakufa, imebakia Urusi na washirika wake wachache kama Chechnia, ambayo asilimia 80 ya bajeti ya nchi hiyo inatoka Kremlin katika ikulu ya Urusi, Serbia, Belarus na mshirika wake mpya India, hasa kiuchumi na kijeshi kwa mbali. Kufuatia tishio la NATO kuwa na kambi za kijeshi kwenye maeneo ya zamani ya USSR na kufanya mazoezi kwenye nchi kama Estonia, Poland na nyinginezo yanayopatikana eneo la Arctic. Pia kufuatia NATO na Marekani ambayo ina mpango wa kupeleka mfumo wa makombora ya kudungua ndege nchini Poland, ambapo ni jirani na Urusi wenye uwezo wa kudungua makombora ya nyuklia yakiwa angani kabla hajafika chini kuleta madhara. Basi kutokana na hali hiyo, Warusi wametengeneza bomu la nyuklia linaloitwa RS-28 SMAZ, ambao inaitwa ni Zemo Nuclear Armed ICBM au Satan namba 2 kama walivyoliita NATO ama shetani wa pili. Lina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita takriban 10,000 au umbali wa maili 6,200. Bomu hilo linabeba vichwa 16 vya nyuklia vikiwa na uwezo tofauti tofauti. Kwa mujibu wa shirika la habari linalomilikiwa na nchi hiyo Sputnik, bomu hilo moja likirushwa kwenye nchi kama Ufaransa lina uwezo wa kuiangamiza nchi nzima. Pia bomu hilo lina uwezo wa kushambulia eneo lenye ukubwa wa jimbo la Marekani la Texas. Bomu hili lina uwezo wa kutumia dakika 13 kufika London likirushwa kutoka mashariki ya mbali ya Urusi, yaani katika visiwa vya Kuril vinavyopatikana Asia karibu na Japan. Kinachofanya bomu hili liwe tofauti na mengine, kwanza ni kubwa kiasi kwamba linafyatuliwa kwenda angani kutokea chini ya ardhi. Pia bomu hili linakwenda kwa spidi kali, supersonic speed. Lina uwezo wa kuonekana kwenye rada, lakini ukifyatua bomu la kwenda kuliangamiza angani kutoka kwenye anti-missile system kama THAAD ya Marekani, lina uwezo wa kukwepa bomu hilo linalotaka kuliangamiza na kufika eneo linalokusudiwa. Mabomu mengine ya nyuklia kama ya Korea Kaskazini yanatumia mafuta aina solid fuel kwa sababu ni rahisi kufyetua na haitumii muda. Lakini hili kutokana na uwezo wake na uzito, wameamua kutumia liquid fuel, yaani mafuta ya kimiminika. Hii ni HMG, nilikuwa nikimulika ama nilikuwa nikikufahamisha kuhusu bomu la Satan namba 2 la mashetani wa pili, bomu hatari zaidi duniani kutokea nchini Urusi. Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp.
Jinsi ya kujiunga. Ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp. Kwa makala bora, makala zenye kusisimua, jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.